Tunakuhimidi tena, tunakusifu tena, tunakuabudu. Tunayo sababu ya kukuabudu, tunayo sababu ya kurejesha sifa kwako, tunayo sababu ya kusema Bwana uabudiwe katika maisha haya, katika nyakati hizi, katika Bwana kipindi hiki, tunayo sababu ya kusema peke yako uabudiwe, peke yako utukuzwe, peke yako usifiwe kwenye maisha haya. Uabudiwe Bwana, utukuzwe, jina lako litukuzwe milele, jina lako lisifiwe milele. Mungu unayetukuza ahadi zako hata kuliko jina lako. Oh, tunalisifu jina lako, maana hakuna jina kama hili. Kwa jina la Yesu tunakutukuza kwa sababu Bwana yako mema tuliyoyaona ambayo yanasababisha tukusifu Bwana. Ndio, tuna sababu ya kukusifu Bwana. Tuna sababu, tuna sababu, tuna sababu, tuna sababu ya kukuinua. Tuna sababu ya kulibariki jina lako. Tuna sababu ya kulitukuza jina lako. Tuna sababu kusema wewe ni Bwana. Wewe uinuliwe, wewe uabudiwe, wewe uinamiwe Bwana. Tunakuinua. Oh, nasema katika maisha haya, katika dhiki ya nyakati hizi, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako Bwana, peke yako, peke yako kwenye maisha yetu, peke yako kwenye nyumba zetu, peke yako kwenye roho zetu, peke yako, peke yako, oh, peke yako, peke yako Bwana, peke yako unastahili sifa, peke yako tunakuinua na kukutukuza, peke yako Bwana tunasema uhimidiwe, oh, tunasema jina lako litukuzwe kupita majina yote, peke yako jina tukufu sana, oh, tunaliinua sana kupita majina yote. Rabasa kayamani katarakokona. Ndio, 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 ndio. Maana katikati ya majanga hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya matatizo ya wanadamu unabaki kuwa Mwokozi, unabaki kuwa Mwokozi, unabaki kuwa msaada wetu, unabaki kuwa kimbilio letu, unabaki kuwa kimbilio letu, unabaki kuwa ngome yetu. Hatutaogopa wakati wa giza, wala vita vinapoinuka hatutakuwa na mashaka. Maadui wajaposimama, wajapokuwa wengi kuliko hata nywele zetu, wajapopanda milimani au angani, lakini wewe ndio kila kitu kwetu. Wewe ndio peke yake ambaye kwenye dhoruba ya bahari na maisha haya, utabaki kuwa nanga ya roho zetu, utabaki kuwa nanga ya maisha yetu, katikati ya mawimbi makali, katikati ya dhoruba kubwa, unabaki nanga, nanga ya maisha yetu, unabaki nanga ya maisha yetu Bwana, unabaki nanga, Unabaki nanga, unabaki nanga ya uhai wetu, unabaki nanga ya maisha yetu. Oh, wakati wa uvuli wa mauti Bwana, oh, pembe yako imetukuka sana, jina lako ni tukufu sana Bwana. Oh, wakati wa dhoruba kali umebaki mwaminifu Bwana. Oh, na msaada wa karibu. Oh, Mungu mwenye huruma, Mungu uliyejaa neema, Mungu uliyejaa upendo na baraka, Mungu mtakatifu sana, mtakatifu sana, mtakatifu sana. Mungu umebaki kuwa mwaminifu katikati ya dhoruba. Bwana, umebaki mwaminifu, umebaki mwaminifu katikati ya mawimbi makali kwenye maisha yetu, umebaki kuwa nanga na mwamba usiotikisika. Oh, yes, nisaidie kumtukuza huyu Mungu kwa kinywa chako, maana anatenda mambo ya ajabu. Ni wa ajabu kwenye maisha yangu. Ndio, ndio. Maana kwenye giza kali, giza zito totoro, yeye ni taa, yeye ni taa, sitaogopa. Yeye ni taa. Oh, nasema usiogope, yeye yupo taa. Hata kama mbele unaona giza, hata kama unaona giza mbele yako, ipo taa, ipo taa ambayo giza haliwezi kuishinda. Oh, katikati ya dhoruba, nimesema ni nanga, ni nanga ya roho yako. Usiogope, usiogope. Kantaraushikitibu. Ndio, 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 ndio. Maana yeye ndiye usalama wako. Haijalishi nini kinatokea, haijalishi adui amejipanga kwa kiasi gani, haijalishi ameandaa silaha gani, haijalishi watesi wako wamesema nini. Ni kweli wamesema wao, oh, ni kweli wamesema wao, oh, wamesema umekwisha, ni kweli wamesema wao, wamesema utaanguka, ni kweli ni wao wamesema, wamesema wao, wamesema wao sio Bwana, wamesema wao sio ngome imara, wamesema wao sio kimbilio na msaada wa karibu, wamesema wao, wamesema umekwisha, wao wamesema wameweza, wao wamesema wameshinda, lakini yupo yeye ambaye, oh, yeye ni ushindi wako, bado tumaini lipo kwa ajili yako. Oh, haijaishia hapa, wala maisha yako hayataishia hapa. Waliosema umekwama ni wao, lakini Bwana anasema ipo njia, oh, iliyositirika kwao, maana njia wanazoziona sio njia salama, lakini ipo njia iliyositirika kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya roho yako. Rabosakariamanda kantarabush. Ndio, ndio. Oh, adui atasema mengi, ni kinywa chake, hatuwezi kumzuia, na sisi hatuna midomo ya kusema, tusije tukakosea. Yupo yeye akisema, hakuna anayeweza kusema hapana. Huyo ndiye tuliyemchagua, Huyo ndiye tuliyempenda, huyo ndiye tutakayemkumbatia. Tutanyamaza Bwana aseme katikati ya maadui, maana Bwana akisema hakuna wa kupinga. Akisema no, amesema no. Akisema ndio, hata wangesema hapana, wangesema umevunjika, wangesema wao, lakini ndio Bwana itasimama, itasimama kwenye maisha yako. Ndio. Ndio. Wewe songa mbele. Unaye Mungu aliye hai, unaye Mungu mwenye nguvu, unaye Mungu ambaye hajawahi shindwa. Hata Farao alipoona wana wa Israeli akasema wamepotea, oh, wamechanganyikiwa, wameachwa na Mungu wao, nitawafuata niwapate kwenye bahari ya Shamu. Oh, nitawazuia kabla hajavuka. Nina jeshi kubwa, nina silaha, wao wana silaha. Ndivyo adui anavyosema kwa ajili yako, lakini nakwambia yupo Bwana aliye hai ambaye anasubiri kitambo kidogo. Oh, lipo tumaini katika siku zako, zilipo tumaini katika safari ya maisha yako ya kiroho. Lipo tumaini, lipo tumaini, lipo tumaini. Usiogope, wao unawaona, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena. Ipo njia ambayo adui haioni kwenye bahari ya Shamu. Ipo njia ya siri ya Bwana katikati ya dhoruba, ipo njia ya Bwana, ndio kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Na adui hatapita njia hiyo. Wewe songa mbele, wewe endelea kumwamini Bwana mwenye nguvu. Ikiwa umeshuhudia Mungu ana nguvu, wewe endelea kuamini, endelea kusonga mbele. Haijalishi vitisho ni vingi kiasi gani, haijalishi adui anasema umeshindwa, ni adui, sio Bwana. Ndio. Oh, yes. Yes, yes. Ndio, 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 ndio. Hakuna wa kufanana na yeye, hayuko, hayuko. Ndio, ndio, ndio. Hautashindwa hii safari. Nakwambia kwa jina la Bwana, hautaanguka kabla hujafika. Ndio, na utafika salama. Ndio nasema na wewe kwamba safari hii utafika. Kama ulikwama safari ya kwanza, lakini sio hii. Kama ulianguka mara ya kwanza, sio safari hii. Kama ulikwama safari iliyopita, lakini sio wakati huu. Huu sio wakati. Huu sio wakati wa kuanguka. Huu sio wakati wa kusujudia maadui. Huu sio wakati wa kutetemeka. Umempokea Mungu asiyetetemeka, asiyeyumbishwa, asiyehangaika, asiyebabaika. Umempokea Mungu. Oh, remanderebosha rabasa kayama. Ndio, ndio, yes. Pokea nguvu za Bwana sasa. Pokea nguvu za Bwana sasa. Pokea nguvu za Bwana za kukupeleka kiwango kingine. Ndio, yeye mwenye nguvu yupo hapa. Mwenye nguvu yupo hapa. Mwenye nguvu yupo hapa. Yupo kwa ajili yako.
Yupo kwa ajili yako, yupo kwa ajili yako. Ndio. Yes. Pokea nguvu, pokea nguvu ndani yako, pokea kama moto, kama moto, kama moto. Pokea, pokea, pokea. Bwana akuhudumie dakika hii, akuhudumie dakika hii, akuhudumie dakika hii. Kama una magonjwa yanaondoka, ndio yanaondoka, yanaondoka, yanaondoka. Kama kuna udhaifu, naamuru kuondoka kwa mamlaka ya jina kuu la Yesu lipitalo majina yote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naamuru magonjwa kunyamaza na kuondoka. Naamuru uharibifu na roho za giza kuondoka ndani yako. Katarabu rimandarakakayama. Yes. Yes. Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Yes. Yes. Pokea nguvu za matengenezo mapya kwa ajili yako. Pokea nguvu za matengenezo mapya kwa ajili yako. Pokea nguvu za matengenezo mapya kwa ajili yako. Kwa ajili yako. Kwa ajili yako. Kwa ajili yako. Nguvu za matengenezo mapya. Nguvu za matengenezo mapya. Nguvu za matengenezo mapya. Nguvu za matengenezo mapya. Yes. Yes. Uinuliwe Bwana Mtakatifu. Liinuliwe jina lako takatifu. Yes. Mwambie Bwana asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Yes. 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 Mwambie asante. Kandarus. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. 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 Chukua kalamu na karatasi tukajifunze neno la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Chukua kalamu na karatasi tukajifunze neno la Bwana. Nataka leo tupitie kwenye somo ambalo tulianza nalo. Nataka tutaenda sehemu ya pili ya somo.
Kichwa cha somo andika, sehemu ya pili ya somo andika, jifunze mambo ya muhimu, mambo ya muhimu, mambo ya muhimu ya muhimu, mambo ya muhimu unapotembea na Mungu, unapotembea na Mungu. Jifunze mambo ya muhimu unapotembea na Mungu. Na kitabu ambacho tunaanza nacho ni kile kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Ayubu 22 ule mstari wa 21.
22, 21.
Ndio.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakavyokujia uyapokee. Tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake na maneno yake ya.
Amina. Inatosha. Mstari mmoja tu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Moja sehemu ambayo ni ngumu sana kwa watu ni kumjua Mungu. Lakini pia moja sehemu ambayo ni ngumu kwa watu hasa Wakristo ni kuwa na amani na Mungu. Ni kuwa na amani na Mungu. Ukisoma katika Biblia utaona msisitizo mwingi sana juu ya Yesu kutaka tuwe na amani naye ili tutembee naye. Tutapitia mistari kidogo tuanze kuona kwenye msisitizo kidogo. Tutapitia mistari hii. Tutapitia mistari tuone msisitizo kidogo. Kitabu kile kwenye kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 16 ule mstari wa kwanza nitasoma tu na wa pili. Biblia inasema maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa. Maana nataka tuwe na amani. Haleluya.
Amina.
Anasema watawatenga na masinagogi na saa yaja atakapodhania kila mtu awawaye kuwa anamtolea Mungu ibada. Sasa angalia pia kwenye Yohana Mtakatifu 16 mstari wa 33. Asema hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mna dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Sasa ukiangalia hii mistari inasisitiza sana habari ya amani. Haleluya. Hakuna kitu kigumu kutembea na Mungu usiye na amani naye. Sikiliza vizuri. Hakuna kitu kigumu kutembea na Mungu usiye na amani naye. Ni rahisi kutembea na Mungu kama una amani. Wengine je, nielewe. Unaweza ukampenda Mungu lakini usiwe na amani na Mungu. Haleluya. Unaweza ukampenda Mungu usiwe na amani na Mungu. Na unaweza ukamwabudu Mungu na usiwe na amani na Mungu. Unaweza ukamwabudu Mungu kabisa lakini usiwe na amani na huyo Mungu.
Na kama amani ikitoweka kati yako na Mungu, kuna mahali mtakuwa mnaachana. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana watu wengi sana wanaweza wakamfuata Mungu kwa sababu ya haja zao. Wanaweza wakampenda Mungu kwa sababu ya haja zao. Lakini Mungu ni zaidi ya haja zetu. Haleluya. Kati ya maisha ya kwako na Mungu, mahusiano yako na Mungu, lazima yasiwe na mipaka. Lazima yasiwe na mipaka. Maisha yako na Mungu lazima kusiwe na mipaka. Lazima kusiwe na mipaka. Kwa sababu Mungu anataka akae ndani yetu. Anataka akae ndani yetu. Anataka akae ndani yetu. Kama anataka kukaa ndani yetu, maanake mahusiano yetu lazima kusiwe na mipaka. Kusiwe na mipaka. Amani inapotoweka, amani inapotoweka, ukuta unainuka au vikwazo vinainuka. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukashangaa sana. Unashangaa na wewe umemwacha Mungu hata hujui kwa nini umemwacha Mungu, na ulimwachaje hujui. Huwezi kumueleza mtu. Kuna mahali unaweza ukashangaa ghafla umekuwa kama watu wengine wasio na Mungu. Hata wewe mwenyewe huwezi kueleza kwa nini umekuwa namna hii. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata kwenye maisha yetu unaweza ukajikuta ghafla kuna mahali humuingizi Mungu akae. Yaani kuna mahali hutaki Mungu awe karibu na wewe. Ila kuna mahali unataka Mungu atembee na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa usishangae. Na ndio maana kuna wengine wana Mungu wa kanisani peke yake, hawana Mungu wa nyumbani. Sio? Kuna wengine wana Mungu wa kanisani, hawana Mungu kwenye biashara. Akiwa kwenye biashara hana imani, hana tumaini, hana Mungu. Tunaelewana eh?
Amina.
Na kuna wengine anaweza kawa na Mungu kwenye chumba cha maombi. Haimaanishi barabarani utapomkuta na Mungu anaye. Hana. Ujasiri wake, kumbuka amani inatengeneza ujasiri. Amani inatengeneza ujasiri. Hakuna amani, hakuna ujasiri. Amani inatengeneza ujasiri. Na ndio maana hata iweje, hata wewe ambao unaenda kuolewa, mtu akikwambia anakupenda ukasema na wewe ukasema ukaona unampenda, jiulize una amani. Ikitoweka amani kuna ukuta. Haleluya. Ujasiri haupo. Utampenda lakini kwa sababu hakuna amani mtaachana. Sio kama nimekukosea, kwa sababu hakuna amani. Ikiwepo amani, ujasiri unainuka ndani. Ujasiri. Ujasiri namna hiyo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikae kidogo hapo hapo. Kwa sababu sehemu iliyopita nilikuwa najaribu kueleza utofauti kati ya miungu na Mungu, namna kwenye utambulisho anavyoweza kujitambulisha. Leo nimejaribu kusogea mbele kidogo. Mtu akikosa amani hawezi kupata nafasi ya kujieleza. Watu wengi hawajui kwa nini sio wa kweli kwa Mungu, kwa sababu hawana amani. Hawana amani, sio wa kweli. Sio wa kweli. Sio wa kweli. Wanajitahidi kuonyesha kile wasicho nacho, hawaonyeshi walicho nacho. Wakristo wengi hawawezi kuonyesha kile walicho nacho, wanaonyesha wasicho nacho kwa sababu hawana amani ndani yao, sio wa kweli. Haleluya.
Amen.
Anaweza akajifanya kuko salama wakati hakuko salama.
Anaweza akachagua haja za kumpelekea Mungu na sio kila haja. Tunaelewana?
Amina.
Kuna wakati Mungu anaendelea kunipa nafasi, niliwahi uliza baadhi ya watu. Anakuja, unajua mtumishi, nina shida, unajua nini mimi na kile na kile. Namuuliza unataka nini? Hana cha kujibu. Unataka nini? Hivi angekuwa Mungu mbele yako, ungemwambia nini? Angekuwa ni Mungu yuko mbele yako, ungesema nini? Watu wengi kama Mungu akijitokeza mbele yao hawana cha kusema, kelele zao zote, kila kitu anachosema, malalamishi yao yote hawezi kusema. Hawezi. Unajua kwa nini? Kwa sababu ndani yao ujasiri wa Mungu haupo, kwa sababu hakuna amani ndani yao na Mungu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kila yanapokuwepo mashaka, uhusiano unavunjika. Kila mashaka yanapoinuka ndani yako juu ya Mungu au masuala ya Mungu, yanasababisha mahusiano yako na Mungu yavunjike. Na anaweza kavunjika hata usijue kama amevunjika. Yanaweza kuvunjika na wewe usijue kama amevunjika. Ila utapoenda kumtafuta Mungu ndipo utaanza kuona ndani yako hauwezi tena. Kwa nini? Mashaka yaliondoa kitu ndani yako. Haleluya. Hata ukiingia kwenye maombi utashangaa ghafla maombi hayana mwelekeo. Hayana nini? Mwelekeo. Sasa anasema mjue Mungu ili uwe na amani. Mjue Mungu ili uwe na amani. Si watu wengi sana wanapopata fursa za Mungu kujifunua kwao, kuonekana kwao, wakatumia njia hiyo hiyo kwa ajili ya kumjua Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Huwezi kumjua Mungu pale anapojitambulisha, ndio njia ya kwako ya kumjua Mungu. Kila Mungu anachofanya kwako ndio kila ambacho Mungu anakupa nafasi ya kumjua. Sasa si watu wengi sana wanaweza kazitumia hizo fursa. Watu wengi wanataka kupokea na kwenda, kuingia kanisani kupokea na kutoka. Si watu wengi ambao wanataka kuona huyo Mungu anayetembea naye ni wa namna gani, kuona kwamba wanahitaji kutembea na Mungu ambaye wana uhakika naye. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ngoja nijaribu namna hii. Ipo migogoro ya watu kwa sababu ya Mungu, kwa sababu hawamjui Mungu. Na swala la kumjua Mungu ni swala la mtu. Ni swala la mtu. Haleluya. Ni swala la mtu, ni swala la mtu. Sio swala la Mungu, ni swala la kwako. Ni swala la kwako ambalo unajijengea ndani yako kama nahitaji kumjua huyo Mungu, ili nijenge uhakika ninapotembea nijue namna anavyokuwa na namna anavyoonekana. Huyu ni Mungu wa namna gani? Nianze kujivisha ndani yangu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana ukiangalia kwenye Biblia kuna vitu utashangaa kidogo. Utashangaa kidogo. Kutoka 3 mstari wa 5 na ule mstari wa 6, wa 5 na wa 6. Wakati Mungu anakutana na Musa, Biblia inasemaje?
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Aha. Ndio.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka Na Mungu wa Yakobo.
Aha.
Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Inatosha. Haleluya.
Amina.
Nisikize kwa makini. Wakati Mungu anaonyesha ile ishara ya kijiti, ametuma kwa mkono wa malaika, Musa aliona ajabu ya kile kijiti akiteketei. Alipita, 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 baadaye akasema ngoja niangalie kwa nini akiteketei kijiti. Tunaelewana?
Amen.
Mungu akamwita Musa, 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 vua viatu vyako maana mahali hapo ni patakatifu. Usifikiri Musa alivua. Wala aliogopa, hakuogopa. Na Mungu alijua kabisa hataweza kuogopa. Unajua kwa nini? Kwa sababu kama hajamtambua huyo Mungu, anawezaje kumpa heshima yake? Tunaelewana?
Amen.
Ngoja nijaribu namna hii. Ghafla ghafla Mungu alipogundua kwamba Musa bado anaendelea kutafakari habari ya kijiti, amesahau kwamba ni Mungu. Amesahau kwamba ni Mungu. Akamwambia, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Biblia inasemaje? Yule Mungu aliyekuwa anamchunguza mtazame vizuri, aliacha kumtazama, aliogopa hata kumtazama, aliweka uso wake chini. Haleluya.
Amina. Amina.
Alificha, sio kusujudu tu, alificha uso asimtazame Mungu. Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amina.
Kwa nini mwanzo alipoona utisho wa Mungu na kila kitu hakuweza kusujudu? Kwa nini hakuficha uso wake? Alisikia sauti ya Mungu inatisha, eh? Lakini haikuwa sababu ya Musa kuchukua hatua. Watu wengi kwenye maisha yao wako namna hii, wako namna hii, wanatetemeka kidogo ndani yao, lakini haimaanishi ndani yao wanaweza kumpa Mungu heshima anayostahili. Haleluya.
Amina.
Hata wakitaka kumpa ndani yao, nafsi zao na dhamiri zao zinawakataza wasifanye. Na ndio Mungu akamwambia nchi ni takatifu. Musa hakujali, amesema ni takatifu, haikumsumbua. Aliendelea kumchunguza na kumtazama vizuri. Haleluya.
Amen.
Shuko la mstari wa 13 na wa 14. Utashangaa kitu kingine hapo. Anasemaje?
13. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini?
Ndio. Aha. Aha.
Mstari wa 14.
Aha.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Inatosha. Ngoja nijaribu namna hii. Inawezekana Mungu akajitambulisha kwa jinsi ya kibiblia kwako. Usitegemee hiyo peke yake inaweza ikatosha kwako kutembea na Mungu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akajitambulisha kwa jinsi ya kibiblia. Nataka kusema nini? Hivi unajua kuna watu wanatembea na utisho wa Mungu kwenye Biblia, lakini haufanyi kwamba watembee na Mungu kwa sababu ni wa kwenye Biblia. Umeelewa nilichosema? Umeelewa nilichosema? Ni wa kwenye Biblia. Ni wa kwenye Biblia. Kwa usije ukabeba utisho wa kwenye Biblia ukafika na kusaidia. Na ndio maana ukifika mahali ukabeba kama wale wengine wanaosema imeandikwa pale, na shetani anasomaga imeandikwa pale, anajua kama imeandikwa. Kwani hajui? Anajua. Naye anasomaga. Anasoma. Kwani wachawi hawana Biblia? Hawasomi. Zimewahi wazuru.
Ukisema imeandikwa haimsumbui kwamba imeandikwa. Umeona namna ambavyo wewe unavyotegemea utisho wa Biblia. Kwa ni lazima uanze kukumbuka mstari ule na namna pale palipoandikwa, ili kidogo moyo wako utetemeke kidogo, uanze kumheshimu Mungu. Hivyo ninajaribu kusema, eh? Lakini hiyo ni ya muda. Haleluya. Ni ya nini? Ni ya muda. Ni ya muda. Ni ya muda. Sasa kama ni ya muda, unafikiri naweza kukusaidia? Na ndio maana kuna wakati unapofika kwenye vita yako kali, kwenye mazingira magumu, unakuta hata mistari inapotea, eh? Sawa mpendwa wangu. Inapotea. Unakuta ghafla imeyeyuka kichwani. Unasoma pameandikwa hivi, unatafuta mistari kidogo ya kutishatisha, ya kutishatisha. Moto ulishuka kwa Elia, Elia alishusha moto. Ukitoka unakuta imepotea kichwani, imepotea, imepotea. Mungu shusha moto kama ulivyoshusha kipindi cha, kilikuwa ni kipindi cha Elia, kile kipindi kingine. Haleluya. Na shida yako haifanani na ile. Hivi unanielewa ninachojaribu kusema na wewe?
Amina, amina.
Nazungumzia habari ya kutembea na Mungu na mambo ya muhimu ya kuzingatia. Mwingine hajanielewa. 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 Ningetolea mifano na mifano kwenye Biblia. Ukiangalia kwenye Biblia yako kitabu cha Kutoka 32 utakuta wana wa Israeli. Baada ya Musa kukaa siku ya 40, hazikufika 40, tayari wanasema Musa alikoenda huko sijui ilikuwa 20, alikoenda huko hatujui lililompata. Kwa hiyo tutengeneze Haruni ndama itakayotuongoza, Mungu atakayetuongoza kwenda nchi ya Kanaani. Maana hatujui lililomkuta Musa alikosema anaenda kwenye maombi. Unaelewa? Akasema tutengeneze ndama. Tutengeneze ndama. Hapo anasema huyu ndio Mungu wako Israeli atakaye kuongoza kwenda Kanaani. Ndama yao wametoa pete zao kwenye masikio yao. Unaelewa? Mwingine hajaelewa. Hivi unajua ishara zote walizokuwa anafanya Mungu kwenye nchi ya Misri walikuwa wanaziona wana Israeli. Lakini haikuwa sababu ya kushikamana nao. Hivi umaiangalia wewe unapoingiaga chumbani, utafikiri uko mbali sana na Mungu, utafikiri uko si Ulaya, si umeenda wapi, mbali ambako Mungu hawezi kufika. Ukifika mahali, ukijifungia tu kamlango, utafikiri yani umekaa mahali fulani hivi penye usalama, hata Mungu hana haja ya kuja. Sikiliza, ipo mitazamo inayokuja ndani ya mtu kutokana na vile namna ambavyo anajifunza kuhusu Mungu au anavyotaka kumjua Mungu. Ipo mitazamo. Sasa ukijiuliza, kati ya Musa na Mungu ni vitu viwili tofauti. Ameondoka Musa, lakini sio Mungu. Haleluya. Haleluya. Aliyekuwa anatenda sio Musa, ni Mungu. Tunaelewa? Lakini kwa nini? Kwa nini walibadilika njia? Kwa sababu waliziona ishara, lakini hawakutaka kumjua huyo Mungu. Si mimi nasema, ni Biblia yenyewe inasema. Ngoja niangalie kama mstari kadogo hapa. Kitabu cha Waebrania ile sura ya 3 mstari wa 7 na wa 15. Mimi nasoma ile mstari ya kwanza. Waebrania sura ya 3 mstari wa 7 na 15. Mimi nasoma ile mstari ya kwanza peke yake. Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha, siku ya kujaribiwa katika jangwa. Hapo baba zenu waliponijaribu wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40. Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo hawa, hawakuzijua njia zangu. Umeelewa? Wamepotoka.
Hawakujua njia zangu. Amewakasirikia nini? Hawajajua njia. Sasa walikuwa wanatafuta nini? Kuna watu wanataka kuona matendo ya Mungu lakini hawataki kutembea na Mungu. Kuna watu wanataka kuona matendo ya Mungu lakini hawataki kutembea na Mungu. Kuna watu wanajifunza kupokea matendo makubwa ya Mungu lakini hawajifunzi namna ya kutembea na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajifunza kupokea miujiza, lakini kama haitakusaidia kumjua Mungu hiyo miujiza, uwe na uhakika kabisa siku zote utakuwa kama mtu asiye na Mungu. Haleluya. Nasikia fanya muujiza ili nijue wewe ni Mungu. Kwani asipofanya hata kuwa Mungu? Hata asipofanya kwani atakuwa sio Mungu? Wewe jaribu namna hii. Haleluya. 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 Kuna mistari nilisoma miwili. Tulisoma ya kwanza katika Kutoka 3, tukasoma ile ya pili ya 13 na 14. Yeye jaribu namna hii. Huwezi kumtambulisha Mungu ambaye humjui. Huwezi kumtambulisha Mungu ambaye humjui. Kwa sababu watu wengi hawajui, wanafikiri kwamba anaweza kumtambulisha Mungu, anaweza kumueleza mtu kwa Mungu, kumueleza Mungu kwa mtu au mtu kwa Mungu habari yake au namna ya kufanya mtu amuelewe kama yeye mwenyewe hajamuelewa huyo Mungu. Kwa sababu swala la Musa kukutana na Mungu ni lingine, lakini sio swala la kukutana na wana wa Israeli. Sasa wewe mtumishi usikilizaje vizuri sasa hapo. Sawa? Waambia Mungu amesema nije niseme na wewe. Anakuuliza Mungu gani? Wewe unamjibuje? Waambia Mungu wa mbinguni, anasema simfahamu. Nijulishe. Haleluya. Nijulishe. Inawezekana hujaelewa. Biblia inasema alihoji, kwa kweli mimi nimekuona, lakini mimi bado sijakujua vizuri hata mimi mwenyewe. Unajua alisujudu kwa sababu ya utisho na historia ya kina Ibrahim. Tunaelewana? Lakini sio kwamba yeye mwenyewe binafsi amefika mahali pa kumjua Mungu. Tunaelewana wapendwa?
Amina.
Kwa sababu swala la kumtambulisha Mungu ni swala nyeti, hata watumishi, hata ambao Mungu anawaita. Kila Mkristo akishakomaa anatakiwa kwenda kuhubiri Injili, akamtangaze Yesu. Tunaelewana?
Amen.
Lakini ni nani ambaye anamjua Yesu ili akamtangaza Yesu? Na ndio maana watu wengine hawamtangazi Yesu, wanajitangaza wenyewe. Ngoja nirudie tena. Watakaponiuliza niwaambie nini? Ni sawa, niko tayari, nimepokea ujumbe wako, eh? Watakaponiuliza, wakiniuliza hivi, huyo Mungu ni nani? Ulifikiri kwa nini Mungu akurudia tena kusema mwambie Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo? Sasa miaka 400 iliyopita Mungu aliyewatokea miaka 400 iliyopita, yaani kabla hawajazaliwa, maana kizazi kile kilikuwa kimekufa chote, eh? Miaka 400 walikuwa wamekufa wote. Ilibaki kama hadithi, eh? Kama alikuwa Mungu anatisha, anaitwa Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, eh? Hiyo unafikiri peke yake inatosha? Haitoshi. Haitoshi. Wewe jaribu kusema namna hii. Kumjua Mungu kibinafsi inaweza kukusaidia kutembea na Mungu. Kumjua Mungu kibinafsi inaweza kukusaidia kutembea na Mungu. Kukusaidia kutembea na Mungu. Kukusaidia kutembea na Mungu. Lakini kama hutamjua kibinafsi, haiwezi kukusaidia.
Kwa sababu ni kazi kumwelezea Mungu ambaye ndani yako wewe mwenyewe hujamkariri, hujamshika. Ni kazi. Unaweza kumwamini, ni sawa. Ni sawa, lakini kumkariri na kumshika ni vitu viwili tofauti. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imani inaweza kugawanyika. Kuna imani ya kanisani, kuna imani ya nyumbani, kuna imani ya barabarani. Tunaelewana? Yeye kutana mtu anambia omba basi, tuko njiani, omba. Hata mwenyewe karo ndani anasema na kamoyo kako kana kudanganya, sema wewe uko njiani, hauko kanisani huku. Kwani maombi alikwambia ya kanisani peke yake? Kwani maombi alikwambia kazini hayafanyiki? Mbona ndani yao wanasema unajua huku sio kanisani, sio kanisani. Imani inaweza ikajengwa kwenye mazingira. Na najaribu kusema unaweza kufika mahali ukashangaa upako wa kuomba haupo kabisa. Sio kwa sababu hauna nguvu za Mungu ndani. Roho ya maombi imeondoka ndani, ila ni kwa sababu imani yako haipo hapo ya kimaombi. Unakuta maombi hayatiririki. Kwa maombi unaweza kushangaa umefika mahali huwezi kuomba. Sio upako wa Mungu umeondoka, sio roho ya maombi imeondoka ndani, ila imani ya maombi haipo kwenye mahali hapo. Haiamini kama Mungu kwanza anatendaga kama hapo na anajibugi maombi hapo. Haiamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama Mungu utamtazama na kujifunza ili muelewe kibinafsi, itakusaidia sana watu kumuelewa Mungu kwako. Kama wewe hauwezi kukaa na Mungu anayeeleweka, hata watu hawawezi kukuelewa wewe. Ukisema kuna Mungu, wewe mwenyewe hueleweki na watu hawawezi kukuelewa. Tunaelewana eh? Hawezi kukuelewa. Na ndio maana nasema niko ambaye niko. Kwa nini Mungu akumwambia Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo? Anaanza upya, anaanza na Musa, anaanza kujitambulisha kwa Musa. Na ndio maana hapo shuka kwa Musa, na Musa alidai hicho kitu na alikaa akiwa anabishana na Mungu. Anachotaka ni kumjua binafsi, iwe rahisi kuwaelezea watu wengine. Haleluya.
Amen.
Ukisema wa Ibrahim, yeye sio Ibrahim, ni Musa. Kwa mfano ukija kwangu ukasema sasa mtumishi, unataka hivi, nataka kujua Musa na Musa au Ibrahimu au Yakobo alikuwa anatembeaje na Mungu, tunataka atembee namna hiyo. Nitasema mimi sijui, kwa sababu mimi ni Baraka, yule ni Ibrahimu. Sio jani tofauti eh? Sio jani tofauti eh? Kwa namna Mungu ambavyo nimemtafuta na alivyojifunua kwangu ni tofauti na alivyojifunua kwa Ibrahimu, sawa? Na mimi sikuweko. Haleluya.
Amen.
Mbona hataki kufanya kama watu wengine wanaofanya, haombi kama wengine wanavyoomba? Hapana, mimi sio wao. Mungu alipokuja kwangu na namna ambavyo nimemshika Mungu ni mimi. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana hata watoto wangu nitalea namna ambavyo Mungu ambavyo alijitokeza kwangu.
Amina.
Wanaweza wakawa sahihi wao, lakini mimi kuna namna Mungu amejitokeza kwangu. Na ndio maana Ibrahimu alipodai akamwambia niko ambaye niko ambaye niko. Kwa nini niko ambaye niko? Anataka kumwambia Mungu wa milele ndani yake. Aanze kumjua Mungu wa milele, aanze kujifunza na kujijenga kama Mungu wa milele ndani. Na ndio maana Biblia inasema Musa alikuwa mwaminifu kwenye nyumba ya Mungu. Sasa utajiuliza, kwenye nyumba ya Mungu yupo, hakuenda mbinguni. Akiwa duniani alikuwa anaweza kutenda kazi za kimungu ambazo hata Mungu ufalme wake ulikuwa unasimama. Haleluya.
Amina, amina.
Aanze kumuona wa milele. Anapoenda sio tu Mungu amesema, lakini ndani yake ana Mungu anayemjua yeye. Tunaelewana eh?
Amen.
Kuna namna amejitambulisha kwako na wewe umemtambua. Ndio maana nimesema yale anayotenda yaangalie vizuri, yanaweza kukusaidia kumjua Mungu kibinafsi. Yale anayotenda yanaweza kukusaidia kumjua Mungu kibinafsi. Itakusaidia. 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 Kwa sababu shinikizo la watu linapokuja, ngoja jambo namna hii, matatizo yanapokuja kwenye maisha yako, ni rahisi kusahau muujiza. Unaelewana eh?
Ni rahisi. Mbona mara nyingi tu Mungu anatenda alafu nakuta umesahau kama ametenda, mpaka anakukumbusha na jema, unajua wewe niliwahi tenda muujiza, niamini tena nilikutendeaga muujiza. Sasa asipokukumbusha Mungu, huwa na uhakika kabisa unasahau, unadai mwingine muujiza ule wa kwanza umesahau. Kwa nini unasahau? Kwa sababu haukuwa na mikakati wakati Mungu anakuja kwako. Haleluya.
Amina.
Hakuwa na mikakati. Hakuwa na mikakati. Haukuwa na mikakati. Haukuwa na mikakati. Hivi umejiuliza kwa nini Yoshua anafika mahali anawaambia watu, unajua nyinyi mkirudi mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Alianza kuona wameanza kukengeuka, alikumbuka walivyokuwa na alikuwa hivi na Musa kwenda kwa Mungu na kumfuatilia Mungu. Haleluya.
Amina.
Ndio maana Mungu anasema nalijua jina lako, nalijua jina lako. Nakujua. Kwa nini Mungu alianza kumsifia Yoshua mapema? Yoshua alikuwa anajitolea mwenyewe, alikuwa havutwi wala kupangiwa. Haleluya. Kwenye timu ya watu ya kujitoa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, Yoshua alijipendekeza mwenyewe. Alijitoa mwenyewe. Na alikuwa makini sana, alikuwa makini sana. Kwa nini Mungu hakuweza kumwandaa hata yule kuhani mkuu ambaye alikufa alipovuliwa nguo? Maana yeye alikuwa na mambo mengi, alikaa na Mungu na alikuwa kama nabii wa Mungu, lakini Mungu alienda kuchagua mwingine. Unajua kwa nini? Angalia jitihada zake mwenyewe. Anasema mimi nitamtumikia Mungu. Hakusema nitatunza maagano. Unaelewa? Hakusema kwamba nitashika torati ya Musa. Hakuna. Alisema mimi nitaendelea kumtumikia huyu Mungu. Unajua manake aliondoa mipaka hata ya torati. Anataka afanye zaidi ya torati. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ambavyo Mungu amemjua na anataka familia yake ipite. Unajua kwa nini? Anasema aliona usalama wa Mungu wa pekee kutokana na namna alivyokuwa anatembea na Mungu. Haleluya.
Amina.
Ukiona ndani yako na mazoea, nenda kaangalie ndani yako namna unavyomjua Mungu. Wakina tenda tena Mungu ili nijue kama upo. Tenda tena Mungu ili nijue upo. Anaweza hata asipotenda yupo. Wewe unajua? Ngoja nijaribu namna hiyo. Una baba. Ukiwa na baba unasema baba nipe zawadi ndipo nijue wewe upo. Eh? Hivi unajua baba hata asipokuhudumia ni baba. Eh? Haibadilishi ubaba, eh? Lakini wewe unapofika mahali unataka kitu ili uweze kumtambua Mungu wako, uwe na uhakika kabisa kule ndani mmefarakana na Mungu. Watoto wengi wanaopenda zawadi mara nyingi hufarakana na baba zao. Kwa nini? Baba asipotoa zawadi atachagua baba mwingine, na wao wanawaacha baba zao kwa sababu ya zawadi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anapotaka kujitambulisha kwako haangalii kwenye Biblia yukoje, anaangalia namna mazingira ya wewe na yeye. Haleluya. Kwa sababu anapotaka kujitambulisha kwako haangalii ahadi za kwenye Biblia. Anaweza kafanya zaidi ya ahadi za kwenye Biblia.
Amina.
Anaweza kufanya zaidi ya ahadi za kwenye Biblia. Unaweza ukasoma pale ilipoandikwa, imeandikwa namna hii, na Mungu akafanya zaidi ya pale ilipoandikwa. Kwa sababu iliandikwa miaka mingapi? Miaka karibu 5000 iliyopita. Sasa miaka 5000 iliyopita, ahadi zile usifikiri zinatosheleza kwako. Kumjua Mungu kibinafsi. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kama utamjua Mungu kibinafsi, utaweza kumsikiliza Mungu kibinafsi. Kama utamjua Mungu kibinafsi, utaweza kumsikiliza Mungu kibinafsi. Kwa sababu anaposema na Baraka si ndivyo atakapokuja kusema na wewe. Na akisema kama anavyosema na Baraka, maana yake hutamuelewa. Na watu wengi hawamuelewi Mungu kila siku. Kwa sababu hawamsikilizi Mungu kibinafsi, kwa sababu huyo Mungu ndani yao hawana. Unamwamini, sijasema hujamwamini. Unamwamini, sijasema hujaokoka. Umeokoka. Umeokoka, unamwamini, najua. Lakini humuelewi Mungu wako. Kwa nini? Kwa sababu namna unavyotembea naye si ndivyo alivyo kwako.
Kwa sababu Mungu anapotaka kujitambulisha kwako, anaweza kujitambulisha kwa Niko, lakini kwa mwingine anajitambulisha kingine. Kwa Ibrahimu alijitambulisha Mungu mwenyezi, lakini anapokuja kwa Musa alijitambulisha tofauti. Haleluya. Ili atengeneze utukufu tofauti, ili awe na utambulisho mpya tofauti. Utambulisho wa Mungu kwako tofauti, lazima utokane na namna ya vile mnavyotembea na Mungu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna wakati unapomsikiliza Mungu, msikilize Mungu, tembea kwenye mazingira ya kwako. Unajua kuna wakati mwingine utatamani aseme kama anavyosema na wengine, lakini wewe hauna sikio kama na wengine, hauna moyo kama wengine, hauna maisha kama wengine, na hauna mfumo wa maisha kama wengine. Haleluya. Ni tofauti. Ni tofauti. Kwa utajikuta ghafla unatembea na Mungu usiyemjua. Kwa atasema hautamuelewa. Unaweza ukasikia kile Mungu anachosema, lakini unapoenda kutekeleza utatekeleza kama wengine, lakini Mungu aliandaa kwa ajili yako. Haleluya. Na ndio maana watu wanasema, unajua mimi siwezi hili, hivi nitafanya nini? Hivi kweli Mungu analosema linawezekana kweli? Kwa sababu wewe unamjua Mungu kwenye nafasi ya wengine, sio ya kwako. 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 Haleluya.
Amina.
Kuna wakati nilikaa nikasema wokovu ule ni mzuri, ngoja na mimi nijifunze wokovu ule, lakini yeye anasema sio wokovu niliyokuitia. Usema umebadilika? Hapana, hujabadilika, lakini viwango vimebadilika, kila mmoja na kiwango chake. Kuna wokovu wa kina siawezi,
Hey.
upo wa kina siawezi, upo wa kina siawezi. Uwe na kiasi, uwe na kiasi. Yes, ambaye uwe na kiasi na kila kitu, uwe na kiasi na kila kitu. Sasa mambo ya kiroho hayana mipaka, nataka tuwe na kiasi. Anataka kwenye maombi tuwe na kiasi, wakati maombi yanatakiwa yawe hayana mipaka, kwa sababu tunahitaji majibu zaidi. Matatizo yetu yenyewe ni makubwa, alafu tunataka maombi ya kidogo ya kiasi. Haleluya. Unatakiwa na kiasi kwenye ibada. Biblia inasema tufanye ibada madam leo, eh? Wakati wote tufanye ibada. Utasikia kuna kiasi, kuna kiasi, kuna kiasi. Hicho kiasi lazima Roho Mwalimu aseme, labda ni kiasi. Ndio. Viazi vina vipimo vyake, si ndivyo? Hata vya kubeba vina vipimo vyake. Huwezi kujibeba matenga matatu au gunia kubwa, kuna magunia unaweza, lakini kwenye mambo ya rohoni hayana mipaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kusema na mtu ambaye anaanza kuelewa kule ndani kwamba kuna mabadiliko ambayo Mungu anataka kutembea naye, lakini yeye ni kizuizi cha mabadiliko ya Mungu ndani yake. Kwa nini yeye ni kizuizi? Kwa sababu namna ambavyo anavyoyaseti maisha ya kiroho, namna anavyomtazama Mungu wake, namna anavyotaka kukanyaga hatua na Mungu wake, ghafla anaenda tofauti na Mungu anavyotaka kutembea naye. Wana wa Israeli Mungu aliwatoa, alikuwa anapeleka kwenye Kanaani ya nchi kabisa, lakini wewe hauendi Kanaani sawa sawa na wao. Kwa hata kusema kwenye Torati huku imesema na ustaarabu waliokuwa nao na sheria walizotungiwa zilikuwa ni sheria za jinsi ya mwili, walikuwa na kanyaga hivi kwenda Kanaani. Tunaelewana? Lakini wewe una maisha yako tofauti. Ngoja nijaribu namna hii. Katika ulimwengu wa roho wewe una Kanaani nyingine tofauti na mwingine. Haleluya. Kuna namna kule ndani, sijui unanielewa. Kuna utukufu na heshima ya Mungu ambayo anataka atembee na wewe, lakini ni tofauti na mtu mwingine. Na ndio maana angalia hatua zako. Angalia hatua zako. Angalia hatua zako. Angalia vizuri hatua zako. Angalia namna unavyotembea. Unajua kuna watu wanaiga wengine, kuna watu wanafikiri watatembea kama wengine, lakini angalia namna Mungu alivyokuita wewe na alivyokuchagua wewe. Kuna wakati unaweza kukataa ukasema nataka niwe kama mwingine.
Lakini angalia Mungu alivyokuita. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaweza tukawa Wakristo wote, lakini Mungu anachotaka kufanya kwako ni tofauti na anachotaka kufanya kwa mwingine. Tunaweza tukawa tuko wote Wakristo na wote ni watumishi, lakini Mungu kila mmoja na upako wake, eh? Na kila mmoja na mchepuo wake. Lakini umewahi jiuliza hatua zako? Umewahi jiuliza ni mambo gani ambayo unazingatia ya Mungu? Umewahi jiuliza ni mambo gani unayozingatia ya Mungu? Ni mambo gani uliyoyachagua ya Mungu? Na ni mambo gani unakubaliana nayo ya Mungu? Ni mambo wapi? Ukiniambia mimi yote nimechagua, nitasema unanidanganya. Sina uhakika kama yote unayachagua. Ila kuna mengine unayachagua, mengine unayaacha. Hata somo ninapofundisha namna hii, kuna ingine ni point kwako, kuna ingine ni pointless kwako. Kuna ingine nasema hii ni point, hii ni point. Lakini zingine zote si point. Kwa hiyo tunaweza kutoa point 1000 lakini ukachagua mbili. Nikukuuliza kwa nini umechagua hizo mbili au tano au hizo 10 katika 100? Unaweza ukatengeneza mazingira unayofikiri wewe ni sawa uonavyo, lakini sio Mungu aonavyo. Haleluya.
Amen.
Ndio maana watu wengi wanakataliwa na Mungu kwa sababu ya namna ambavyo wanatembea na Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna namna Mungu anataka kuwajibika tofauti na mtu mwingine. Na wewe unataka kuwajibika kama anavyowajibika mwingine. Ndipo Mungu anaona kabisa wewe unaachana naye. Unaachana naye. Unaachana naye. Kwa sababu kuna matokeo anayataka Mungu kwako tofauti na anayotaka kwa mtu mwingine. Kuna matokeo anayataka kwako ni tofauti anayotaka kwa mtu mwingine. Yaani ukiangalia Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 8 wa 10, utaona kabisa Yeremia, wala usisome. Utaona kabisa Yeremia Mungu anapotaka atembee naye ni tofauti na watumishi wengine. Kuna kitu nataka ndani yako Mungu aanze kukujengea ndani. Aanze kukubadilisha. Aanze kukutambulisha wewe peke yako. Aanze kukusimamisha. Natamani kule ndani kuna vitu inaweza kuwa unavipuuza, Mungu anakuachia unavipuuza, anakupa unavipuuza, anasema na wewe, na kuna njia anasema na wewe, na unaziona zile njia ni za kawaida tu, unazipuuza, unataka aseme na wewe kama anavyosema na watu wengine. No, tafuta njia yako, iheshimu njia ambayo Mungu anasema na wewe. Haleluya. Haijalishi ni ndogo au ni kubwa au ni ya kati, haijalishi ni pana ni nyembamba, angalia hiyo njia ambayo Mungu anasema na wewe. Na ndio maana ni sehemu mojawapo ya kumjua Mungu, ya kujihakikishia huyo Mungu na kutembea naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Basi